Mheshimiwa Mwenyekiti wa kamati yetu ya Bunge, Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, Katibu Mkuu, Naibu Katibu Mkuu, wajumbe wa kamati ya Bunge, wadau wote wa mradi huu wa uwanja wa mpira mkoa wa Arusha, tukijitayarisha kwa ajili ya kuwa wenyeji wa AFCON 2027. Mimi kwanza nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa tukio hili, lakini pili nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri. Jana uliponipigia nilikuwa kijijini huko, lakini nikasema kwa hili, kwa niaba ya Wanaarusha, ningepewa wiki Mheshimiwa Waziri, ningeleta hata wananchi mabasi hata mawili, kwa sababu ni jambo ambalo kama Wanaarusha ilikuwa ni kitu ambacho hatujui kitatokea hakitatokea. Nikushukuru sana kwa niaba ya Bunge, mwenyekiti na kamati yako. Tunajua kuna namna mlitia ubani kidogo, bila kufukizia inawezekana lisinge tokea. Nawashukuru sana waheshimiwa wabunge na bunge lote la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini niseme kwa niaba ya Wanaarusha, viongozi wote, waheshimiwa wabunge wote, madiwani, viongozi wote wa kisiasa na kijamii, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jambo hili kubwa, haswa siku yenyewe, timing yenyewe, tunapoadhimisha miaka mitatu ya awamu ya sita, kwa sababu sisi pale kwenye miaka hii mitatu fedha tuliyotoka serikalini ni takriban kwenye miradi mbalimbali ya maendeleo mpaka kufikia jana ni trilioni 1.8. Hiyo haihusishi fedha ya sekta binafsi, hiyo ni fedha ya serikali, na nyinyi wajumbe wa kamati ni mashahidi, kwa sababu ni wenyeji kidogo pale. Kazi kubwa imefanyika. Mradi huu mimi niseme kwa sababu mkoa wetu ni wa kimichezo, haswa michezo ya riadha, labda nikiunganisha na hili ninaloliona sisi tunaona Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ni kama kwenye riadha anakamilisha mashindano haya kwa ile pumzi ya mwisho. Maana wakimbiaji wa riadha wakati mwingine wakati wa kumalizia utafikiria ndio anaanza, nguvu inakuwa kubwa, na sisi ndio tunachoona Mheshimiwa Rais amefanya, amemaliza kwa kishindo kwenye mkoa wetu wa Arusha. Na jambo hili la uwanja huu, ingawa si kwa ajili ya Arusha tu, ni kwa Tanzania nzima. Tumepata bahati limefanyika Arusha, lakini litachagiza sana sekta kubwa ile ya utalii ambayo kama mtakumbuka rais wetu alipoingia alifufua kwa nguvu sana kupitia Tanzania The Royal Tour, filamu ile kubwa ambayo imeleta hamasa kubwa na kufufua utalii kwa nguvu sana. Sisi tunajua utalii wa michezo utachagizwa sana na tukio hili, na sisi tuwaahidi kama Arusha, kwa umoja wetu wananchi na viongozi, mradi huu tutauenzi, tutaulinda na kuhakikisha kwamba kwa uwezo wetu mkoani haukwami kokote. Hilo ndilo ambalo tunaahidi na tunamwahidi Mheshimiwa Rais, na tunampongeza sana na tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu ambariki, amzidishie afya na hekima na nguvu zaidi ya kutupeleka Watanzania kwenye neema. Mheshimiwa Waziri, nirudie tena kushukuru sana. Mwenyekiti wa kamati nishukuru, waheshimiwa wabunge nishukuru kwa niaba ya Wanaarusha. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Asante mheshimiwa.
Kazi iendelee.
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Waziri, karibu.